Ujue tayari Simba wameshakwisha kupangiwa timu ambayo wanaanza nayo kwenye klabu bingwa barani Afrika, na hivyo kwa mujibu wa kocha Sven Vandenbroeck lazima wajipange kuweza kufanya vizuri, wajiandae vizuri katika kuelekea kwenye mchezo husika. Wamepangwa dhidi ya Plateau United Football Club ya Nigeria na ndio wataanza nayo, na wanaanzia ugenini kwenye hatua za awali kabisa za klabu bingwa barani Afrika. Imeelezwa kuwa tayari imeanza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa kuelekea kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni pamoja pia ya kuweza kuhakikisha marekebisho kwenye dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa tarehe 15 Novemba, siku chache kutoka hii leo, ambako mara baada ya hapo watajua ni sehemu gani wanataka kufanya marekebisho kwa ajili ya kuelekea kwenye klabu bingwa barani Afrika. Simba wenyewe wanafahamu fika kwamba michuano ya klabu bingwa ina uzito kiasi gani na nini ambacho wanastahili kuweza kukifanya ili kuweza kufikia mwafaka na kile ambacho wao binafsi wanataka kuweza kukishuhudia kama sehemu ya ushindani kwenye michuano hiyo mikubwa zaidi barani Afrika. Na imeelezwa kwamba Simba wameanza mkakati wa kutafuta kiungo mkabaji mwingine, ikiwa ni mara baada pia kufanya maamuzi ya kuweza kuachana na Gerson Fraga Vieira ambaye kwa kiasi kikubwa ameumia na atakosekana kwa msimu zaidi ya mmoja, na hivyo kurejea kwake hakutokuwa na wakati wa mapema na huenda asishughulike wala kujihusisha kwenye michuano hii ya kimataifa, na ukizingatia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu zaidi, na mtu akishaumia kwa muda mrefu kiasi hicho nadhani inakuwa ni vigumu zaidi. Aliumia kwenye mchezo dhidi ya Biashara dakika 5 za mwanzo wa mchezo huo. Imeelezwa kwamba uongozi wa Simba upo kwenye mchakato wa kuongeza kiungo mkabaji ndani ya timu hiyo ambayo inawakilisha Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu wa 2021, na itaanzia kibarua chake kati ya Novemba 27 hadi 29 ugenini dhidi ya Plateau United Football Club ya Nigeria. Simba imepangwa kucheza na Plateau United kutoka Nigeria. Mchezo wa kwanza itakuwa ugenini na ule wa pili utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya Disemba 6 au Disemba 4 au 6. Kwa sasa mabingwa hao watetezi kwenye nafasi ya kiungo mkabaji wanamtumia Jonas Gerard Mkude, Saidi Ndemla na Mzamiru Yasin, huku akikosa huduma ya raia Brazil Gerson Fraga Vieira ambaye atakuwa nje kwa zaidi ya msimu mzima, kitu ambacho huenda kikawagharimu zaidi endapo asipolitafutia suluhu jambo hilo. Na hii huenda pia ikawa ni jambo jingine ambalo kwa kiasi kikubwa linaweza kuwa na mustakabali kama wasipolitafutia ufumbuzi mapema, huenda likawagharimu kwenye michuano ya kimataifa, sababu watu wengi mnafahamu umuhimu wa Gerson Fraga Vieira kwenye kuzima mashambulizi, kupandisha mashambulizi, lakini pia mara nyingine hata kwenye kufunga. Alikuwa ni mchezaji wa aina yake na tulishuhudia pia akifanya vizuri hapa nyumbani Tanzania, na Simba alishakuwa ni tegemeo kwa maana ya kuelekea michuano ya kimataifa. Ilishaanza kuiva combination yake dhidi ya Jonas Gerard Mkude, lakini kuumia kwake na kukosekana kwa zaidi ya msimu mmoja huenda ikaigharimu timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo wanataka kufanya mabadiliko, na mabadiliko hayo amekuwa akitajwa nyota wa zamani wa timu hiyo ambaye anatajwa kurejeshwa kundini ni James Kotei Iron Man ambaye ana tuzo ya mchezaji bora ndani ya Simba kwa upande wa viungo aliyetoa msimu wa 18 na 19 kwenye tuzo za Mo Award. Pia kwenye mchakato wa kuachwa kwa kiungo huyo ambaye alitimkia Afrika ya Kusini kulibua mvutano mkubwa kabla hajasajiliwa na klabu ya Kaizer Chiefs, na kwa sasa yupo zake FC Slavia, anapata nafasi ya kurejea tena. Kwa sasa Simba yupo kwenye mpango wa kumrejesha kiungo wao mkata umeme namba 1 James Kotei the Iron Man ambaye wakati anaondoka bado kocha alikuwa anahitaji huduma yake, ameeleza taarifa hiyo. Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba, ameweka bayana kwa anahitaji umakini katika kusaka ushindi kwenye mechi zao za ligi ya mabingwa barani Afrika, kwani unakutana na timu ambazo kwa kiasi kikubwa zina ushindani wa aina yake, na hivyo lazima utafute mbinu mbadala za kuweza kumshinda mpinzani, na ili kuweza kuzishinda baadhi pia ya mechi lazima waangalie namna ya kuweza kufanya mabadiliko. Simba wanafikiri kuongeza ama kumwongeza kiungo mkabaji katika dirisha dogo la usajili kutokana na Gerson Fraga kuwa majeruhi, na huenda James Kotei akarejeshwa kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea michuano ya CAF. Na iko wazi ni moja kati ya wachezaji ambao bado Simba walikuwa wakimhitaji na bado alikuwa akihitajika kuweza kuendelea kuwepo, kwa maana ya kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi katika anga la kimichezo. Na yote kwa yote, mambo yanaweza kuwa kwa maana ya kile ambacho kinaweza kuwa katika mustakabali mzima.
Katika uchambuzi, maelezo, lakini pia taarifa mbalimbali ya yale ambayo yanaweza kuwa sehemu ya suluhu ya eneo la kiungo la wekundu wa Msimbazi Simba. Mchango wako, mawazo yako ni yapi? Unadhani Simba wanahitaji aina ya kiungo mkabaji James Kotei Iron Man ambaye aliondoka na kwa kiasi kikubwa alishacheza Simba kwa mafanikio makubwa, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yakichukua nafasi. Lakini kudhibitisha hilo pia, Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Haji Manara aliweza kuandika jambo linaloashiria kwamba litakapofunguliwa dirisha la usajili mambo yatakwenda vizuri. Ameweka picha zinazoonyesha miji ya wenzetu kwa maana ya FIFA na maeneo mengine tofauti tofauti. Anaandika, Simba huwa haifanyi propaganda katika mambo ya usajili, inafanya kweli. Kile kilio cha Morrison kilikuwa cha mtoto. Shughuli ipo Disemba 15, dirisha dogo litakapofunguliwa, na hapo ndipo tutapojua propaganda ni ipi na ukweli ni upi, ila bomu litakaloshusha halitaambilika. FIFA wataenda hadi UNICEF. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinadhihirisha kwamba wanajipanga kuweza kuona jinsi na namna ya kufanya marekebisho katika baadhi ya maeneo ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya ile replacement, lakini pia kutengeneza ile balance ya kikosi kwa maana ya kupata kiungo mkabaji ambaye atakuwa ni mguu shoka, mguu roho, kwa kile ambacho wanaelekea, kwa maana wanajua wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa na wanahitaji zaidi kujiimarisha na kujiweka sawa kutokana na jinsi na namna ambavyo baadhi ya mambo kwa maana ya mikakati, lakini pia timu wanazokutana nazo ni kupambana zaidi, na alikuwa ni miongoni mwa mchezaji msaada zaidi kwenye kikosi cha Awesome Spartak wakati Simba ikishiriki michuano ya kimataifa 18 19, na hivyo nadhani itakuwa ni wakati mwingine wa kuona namna gani kama Simba ataamua kumrejesha ama la. Mtazamo wako unaweza pia ukatujuza hapa, kwa maana unafikiri ni wakati sahihi wa Simba kumrejesha James Kotei kwa ajili ya kuja kuziba pengo la Gerson Fraga Vieira ambaye kwa kiasi kikubwa amepata majeraha ambayo yatamweka nje kwa zaidi ya msimu mmoja, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vinaweza vikawa kidonda ama vigumu zaidi kuviziba kwa maana ya kwa haraka ama kwa wakati ambao vinahitajika kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni mambo ya kusubiri na kuweza kuona, na kwa hakika nadhani inaweza kuwa ni mara nyingine tena ambako ilishajaribiwa na kuzungumzwa sana kuhusu kurejea kwake, lakini mazungumzo sasa yanaonekana kufikia mahala pazuri, na huenda tukalishuhudia tena hili likitokea ama likichukua nafasi kwa wakati mwingine ujao. Karibu sana, unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapa, maoni yako, nipo tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha weza kuiandika, na kwa kiasi kikubwa ili kuweza kufahamu pia nini ambacho kinaweza kuwa sehemu ya suluhu ya haya ambayo yanaendelea kuchukua nafasi na mjadala mzima wa taarifa mbalimbali za kimichezo. Kumekuwa na gumzo kweli kweli, hasa Simba wanapoelekea kwenye michuano hii ya kimataifa. Huyu anaitwa Sylvester Kwekwe anasema naikubali sana Simba. Salam Salum anasema ushauri wangu tumsajili Yondan bana we. Salam Salam anasema tuko pamoja Simba baba lao. Daudi Po anasema watakaa. Peter Kiabela anasema ni kweli Okwi anatisha. Lina James, Haji Bude, lakini pia namuona Rama Ngadu pamoja na Zuena Hamza pamoja na Godfrey, anaitwa God Liver Gadiel. Asante kwa maoni yako, mnaila pia ukaungana nao kwa kuacha maoni yako kwenye taarifa hii, baadaye hapo mimi nikayasoma. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram pamoja na Twitter.